Mashabiki wa Arsenal wamemjia juu kocha wao Mikel Arteta kulingana na namna ambavyo anamtumia mshambuliaji Victor Gyokeres, na hiyo ni mara baada ya mashabiki hao kuona kwamba ni kama vile Arteta kwenye hii michezo ya kirafiki ambayo ya pre-season ambayo imekuwa ikichezwa mpaka hivi sasa, ni kama vile ameshindwa kabisa kuupata mwarobaini sahihi wa namna ya kuweza kumtumia mshambuliaji wake mpya ambaye ameweza kuingia katika dirisha hili kubwa, Victor Gyokeres. Na hiyo ni mara baada ya mshambuliaji huyo kuweza kucheza michezo miwili, mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur, mchezo ambao timu hiyo ya Arsenal iliweza kupoteza kwa bao 1-0, ambapo katika mchezo huo mchezaji huyo aliweza kugusa mpira mara mbili tu ndani ya dakika 14 ambazo aliweza kucheza. Lakini vile vile mchezaji huyo katika mchezo ambao mwingine aliweza kucheza ni dhidi ya Villarreal ambao Arsenal aliweza kupotea kwa mabao 3-2, ambapo pia katika mchezo huo mchezaji huyo alikuwa na mchango mdogo sana kikosini akiwa amegusa mpira takriban mara 13 peke yake, huku akiwa amepiga on target moja pasipokuwa na off target wala attempt nyingine yoyote. Kwa hiyo mashabiki wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba Mikel Arteta amekuwa ni kocha ambaye hajui namna gani anamtumia mchezaji huyu, kwa sababu Victor Gyokeres ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akipenda sana kufanya mikimbio kwenye njia pamoja na kukimbia nyuma ya migongo ya mabeki, lakini kumekuwa na wimbi kubwa la wachezaji wa Arsenal ambao wamekuwa hawampatii huduma hizo. Wachezaji kama kina Odegaard pamoja na viungo wengine, lakini pia kina Saka wamekuwa ni wachezaji ambao hawampatii zile huduma vile ambavyo inatakiwa, na zaidi yake imekuwa ni timu ambayo ikitegemea zaidi kupiga pasi ambazo zimekuwa hazina msingi, na hiyo ni kulingana lakini na hao mashabiki wenyewe wa Arsenal. Lakini tangu mchezaji huyo ameweza kujiunga na klabu hiyo ya Arsenal, amekuwa ni mchezaji ambaye anapewa mategemeo makubwa sana kwamba huenda siku moja atafikisha timu hiyo kwenye nchi ya ahadi, na hiyo ni kulingana na kile ambacho aliweza kukifanya kule katika klabu ya Sporting Lisbon ambapo aliweza kufunga zaidi ya mabao 62 kwa msimu mmoja. Kwa hiyo ilimfanya aweze kuwa ni mchezaji ambaye ni wa kipekee na ambaye alikuja kutabiriwa makubwa. Lakini hiki kinachotokea mpaka sasa hivi kwenye pre-season ndo hicho ambacho kimekuwa kikishtua mashabiki wengi wa Arsenal. Lakini cha kuambia tu mashabiki wa Arsenal, inabidi watulie na kuweza kusubiri msimu uweze kuanza ili kuona kwamba mchezaji huyu ataweza kuwapa kitu gani, kwa sababu hii michezo ya pre-season hawapaswi kuweza kuwapa presha kubwa wachezaji wao na kuweza kuwa na mategemeo makubwa ya haraka sana kwa hususan hawa wachezaji ambao wanakuwa wameingia sasa hivi kikosini hapo. Kwa hiyo msimu acha uanze na tusubiri na kuona ni kitu gani ambacho Arsenal wanaweza kukifanya chini ya kocha wao Mikel Arteta ambaye ana takriban misimu 7 akiwa kikosini hapo.